Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, niliyoko mbele yako naitwa Mwalimu Benedicto Francis Mpanula ambaye ni mratibu wa CYM Jimbo la Manyara FPCT, nikiwa ninatokea kanisa la FPCT Katesh lililoko katika wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa na kongamano letu la nne ambalo limekuwa la baraka kubwa sana, lililohudumiwa na walimu wawili akiwemo Bishop Sixbert Kuzenza kutoka Kahama Shalom Temple FPCT na Askofu Peter Ole Ngurumwa wa jimbo letu la Manyara FPCT. Tunamshukuru Mungu sana. Kongamano letu la kwanza lilifanyika katika makao makuu yetu ya jimbo pale Babati mjini katika kanisa la Goshen FPCT ambapo tulikuwa na vijana wapatao 670. Ilikuwa ni mwaka wa 2016. Tulivyoanza tulikuwa na kongamano lenye vijana wengi na vijana walikuwa na mwamko sana kwa sababu eneo lile lilikuwa liko karibu na maeneo yao. Na sasa tukaona ni vyema sasa tuweze kufikia vijana walioko mbali sana, kilomita nyingi sana kutoka katika mji wetu wa Babati ambayo ni Kiteto FPCT. Tuliona kuna ulazima mkubwa sana wa kuzungukia vijana wetu ili kuleta uamsho kwa kutokana na jiografia ya jimbo letu. Wengine wapo kilomita nyingi sana, hivyo ni vyema kuwa tunawafuata kule waliko ili waweze nao kupokea baraka hizi kutoka Bwana. Tuliwaza kuwa na walimu wawili na si zaidi ya walimu wawili kwa sababu kubwa moja, kutokana na uwezo wetu wa kambi ambao kwa kweli hali haikuwa nzuri katika uwezo wa kiuchumi. Lakini jambo la pili ni mahitaji makubwa ya vijana, hasa baada ya kutoka katika wiki ya Pentekoste kukawa na uhitaji mkubwa sana kwamba somo hili tuliendeleze kama msingi wa imani yetu ya Kipentekoste. Kongamano hili limekuwa na vijana wapatao 276 pamoja na viongozi wapatao 14, tukiwa na jumla sasa vijana wote pamoja na viongozi wakiwa 290. Na imekuwa na vijana wachache sana kutokana na kwamba ni mazingira kidogo yaliyoko mbali sana na makao makuu ya kanisa letu na makanisa mengine. Na maeneo ambayo yametoa vijana wengi ni maeneo ya hapa kanisa la FPCT Kibaya pamoja na kanisa la FPCT Matui. Jimbo letu la Manyara lina jumla ya makanisa ya mahali au local church zipatazo 9. Kote kuna uongozi wa vijana ambao umekamilika vizuri sana. Sisi tuliwaza kutokana na uwezo mkubwa wa Askofu Sixbert katika kulea vijana na akiwa kama mlezi wetu wa vijana kitaifa, tukasema awe mtu wa kwanza kabisa kuja kutembelea jimbo letu la Manyara ambaye ni kiongozi wetu mkubwa wa kitaifa. Lakini uwezo wa Sixbert na mahitaji ya vijana, vijana wengi wanapenda sana kumsikiliza kutokana na mafundisho yake ambayo yanagusa vijana moja kwa moja. Sisi upande wa gharama hatuwezi kuwaza sana kwa sababu tuna imani wale vijana waliokuja wao ndio watakaomsafirisha. Na mtumishi wa Mungu huwa anabarikiwa kutokana na viwango alivyovitoa kwa huduma ile. Malengo yetu tuliyojiwekea katika CYM Jimbo la Manyara, tutakuwa na makongamano kila mwaka ambapo tunayafanya wiki ya kwanza au wiki ya pili ya mwezi wa sita. Tutastiki sehemu moja pale tutakapokuwa tumemaliza programu ya kuyafikia makanisa yote ya mahali 9. Sasa tumebakiza makanisa ya mahali 5. Kwa yale yaliyobakia 5 nao wajipange, mwakani tuko kwao. Lakini tunawaalika sana vijana wa Shalom Temple, wamekuwa vijana wa baraka sana. Tuliwaona katika kambi ya kitaifa wakiwa ni vijana wenye amsha amsha. Hivyo malengo yetu tunataka siku moja tuweze kufanya muunganiko wa kufika kwenye kambi zao na wao waweze kufika kwenye kambi zetu ili tuweze kushare uzoefu. Nitoe ushauri wangu kwa waratibu wa majimbo yetu ya FPCT kwamba wanawakosesha vijana vitu vikubwa sana. Kuna umuhimu mkubwa sana wa vijana kukutanika. Kwanza, vijana wanabadilishana mawazo. Pili, Vijana watakapokuwa wamekutanika wanaweza wakapata maono mbalimbali. Kuna wengine wanaweza wakapata wachumba, wengine wanaweza wakapata fursa za ajira, wengine wanaweza wakapata fursa za kukutana na watumishi wa Mungu kwa maeneo mbalimbali. Hivyo niwaombe sana waratibu wenzangu wa majimbo, tusiache kutumia fursa hizi ambazo tumepewa na kanisa kutupatia idara yetu ya CYM. Tusababishe baraka katika kanisa la Mungu kwa kuwaunganisha vijana katika majimbo yetu ili wawe kitu kimoja, na Mungu atainuliwa kwa viwango vikubwa kupitia makongamano ambayo yatakuwa yakifanyika kwenye majimbo yetu. Mwisho kabisa ni washauri kwa kila jambo watu wanapolifanya tufanye kwa kuwashirikisha watu, tushirikishe viongozi wetu wa kanisa, viongozi wetu wa idara, lakini tumshirikishe Mungu hasa kwa kumuomba Mungu, na kupitia Roho wake Mtakatifu tutapata mafunuo na maono mapya yatakayowasaidia vijana.
We love you, Lord Jesus.
Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor 6 wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi, wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa, na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku, na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.